Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Karibuni sana katika kipindi chenu pendwa ambacho kinawajia kila siku za wiki, kipindi ambacho kina mafunzo makubwa sana ndugu zangu katika imani. Huwa vipindi kama hivi tunapenda sana kuizungumza Qur'ani kwa sababu Qur'ani ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Qur'ani ambayo ni kitabu cha Allah Tabaraka wa Taala, kitabu ambacho ameshushiwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini ni kitabu ambacho kwetu sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam inatakiwa tujivunie na tukifuatilie kila kukicha. Lilasafi shadid, masikitiko makubwa, watu hawatambui thamani na fadhila ya Qur'an. Qur'ani ambayo kama utakuwa unaitumia itakusaidia kwa mambo mengi. Ndugu zangu katika iman, fala shakka, hakuna shaka, anna tilawata alqur'ani alkarim, kwamba kisomo cha Qur'ani tukufu, wa hifdhahu, na kuihifadhi hii Qur'ani, min a'dhami ma yataqarrabu bihi almuslimu ila rabbihi azza wa jalla, ni katika vitu ambavyo muhimu mno, ni katika vitu ambavyo vinamkaribisha Muislamu kwa Allah tabaraka wa taala. Waqad ishtamala alquranu alkarim, hakika kabisa imekusanya Qur'ani tukufu, ala kulli ma fihi salahu nnasi, kila kitu ambacho ndani yake kuna kutengeneza hali za watu. Qur'ani imekusanya usafi wa mambo ya watu. Qur'ani imekusanya mambo ambayo ni muhimu ya watu. Qur'ani imekusanya kila kitu ambacho kimeharibika. Qur'ani ikawa inakielekeza kitu hiko kwamba usawa uko hivi, basi Qur'ani kitu hiko imekukusanya. Lakini na uthibitisho wa hali zao mzuri, Qur'ani imekusanya. Lakini kuwaongoza wao katika usawa, kuwatoa katika upotevu, Qur'ani kitu hiko imekusanya. Faman tamassaka bihi wa aqbala ala tilawatihi, yoyote atakayeshikana na Qur'ani kisomo chake akakielekea, watadabbarahu, akaizingatia Qur'ani, au unaweza ukapita wa aqbala ala tilawatihi wa tadabburihi, akaelekea kisomo chake na akakizingatia, basi Allah tabaraka wa taala anasema nala alfalaha fi dunya wal akhirah. Mwenyezi Mungu anathibitisha kwamba mtu huyu atakuwa amepata kufaulu duniani na akhira, kwa maneno ya mwanachuoni mkubwa huyu ambayo ameyasema. Waman a'rada anhu halat bihi shaqawa wa khasira khusranan mubina, atakayepuuza Qur'ani atambue utathibiti kwake uovu na atakuwa amepata hasara iliyokuwa wazi kabisa. Allah katika Qur'ani anasema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwamu, hakika hii Qur'ani sifa yake kuongoza katika kitu ambacho kimenyoka, jambo ambalo liko sawa. Qur'ani inakuongoza wewe katika kupatia. Alafu Qur'ani inawabashiria waumini ambao wanafanya mema, anna lahum ajran kabira, Kwamba wao watakuwa na malipo makubwa. Wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirah a'tadna lahum adhaban alima, na kwamba wale ambao hawaiamini akhira watakuwa na adhabu yenye kuumiza. Kwa kuwa tunaieleza Qur'ani, inakuwa vizuri tukatembea na swali hili lifuatalo: limadha anzala Allahu alqur'ana? Kwa sababu gani au kwa ajili gani Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'an? Anzala Allahu alqur'ana alkarima, Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'ani tukufu ala khatamil anbiyai wal mursalin, kaiteremsha Qur'ani tukufu kwa mtume ambaye ndo mwisho wa mitume yote, liirshadi nasi ila tariqil haqi, kwa ajili ya kuwaongoza watu katika njia iliyonyoka, wa hidayatihim ila nuri liman, na kuwaongoza katika nuru ya imani. Anasema fabiduni lqurani la rushda laka wama laka hidaya wala nura lak. Anasema pasina Qurani, huyu mwana wa chuoni, basi tambua hakuna uongofu kwako, hauna hidaya yoyote na wala nuru yenyewe unakuwa hauna. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kalbaiti alkharab, hakika mtu ambaye hana kitu chochote cha Qur'an huyu ni sawa na nyumba bovu. Maanake Mtume kamfananisha na mtu ambaye hana Qur'ani katika kifua chake kama gofu, hana faida. Na ndo maana Bwana Mtume katika hadithi nyingine alikuwa anaonesha ubora wa mtu ambaye ameisoma Qur'ani, akasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye ameisoma Qur'ani na akaifundisha. Hata ukiangalia siyaki ya hili jengo ambalo kalitumia Mtume, ilikuwa aseme akhyarukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, lakini akatumia sigha ya khairu, mbora wenu nyie ni yule ambaye ameisoma Qur'ani na akaifundisha, huyu ndo mbora. Hakusema mbora wenu nyie anayevaa mavazi mazuri, hakusema mbora wenu nyie anayeendesha magari mazuri, mwenye pesa, mwenye rangi mzuri, lakini akasema mbora wenu ni yule ambaye ameisoma Qur'ani kisha akaifundisha. Kwa hiyo maasatidha, maostadhi wa Qur'ani, hawa ndo watu bora sana, lakini katika macho ya watu wanaonekana ni watu ambao ni madhalili kwa pesa za ubwabwa. Subhanallah. Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani anasema qad ja'akum nurun, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subula salam wa yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nuri biidhni wa yahdihim ila siratin mustaqim. Anasema Allah, imekujilieni nuru kutoka kwa Allah tabaraka wa taala na kitabu cha wazi ambacho sifa yake kina anaongoza Mwenyezi Mungu, anamuongoza yule ambaye amefuata radhi zake, anamuongoza subula salam. Hii jamu taksir, Allah anaonesha ana njia nyingi za kumpitisha mtu ambaye ameisoma Qur'ani. Ilikuwa aseme sabila manittabaa ridwanahu, yani yahdi bihi Allahu manittabaa ridwanahu sabila salam, lakini akatumia subula salami. Ana njia nyingi Allah tabaraka wa taala za kumpitisha mtu wa Qur'ani, lakini akasema kwamba anawatoa wao katika kiza kuwapeleka katika nuru kwa idhni yake, na anawaongoza njia iliyonyoka. Ndugu zangu katika imani, ukitaka ujue ubora wa Qur'ani, basi ni pale katika Qur'ani kukosekana njia ya wale wanafiki, njia ya wale ambao wanataka waiharibu Qur'ani, kukosa njia ya kuiharibu.
Wamefanya mambo mengi sana ya kuidamirisha Qur'ani, lakini walishindwa kwa sababu Allah tabaraka wa taala Qur'ani anaihifadhi mwenyewe na anailinda. Ipo mifano mingi. Kuna aya ambazo zinaanza kwa mfano alif lam mim. Hizi aya haziwezi zikafasirika na wao hawawezi wakaleta mfano wa Qur'ani ambao hiyo Qur'ani watakayoileta ina haya kama hizi. Imewashinda kabisa. Alif lam mim, pamoja kwamba wanachuoni wapo ambao wamejitahidi kufasiri, lakini wapo wanachuoni wanasema aslam kwamba mtu asifasiri maneno kama haya. Alif lam mim. Sheikh Abdurrahman As-Saadi yeye ni katika wanachuoni ambao wamesema kufasiri haya maneno si vizuri kwa usalama, lakini wapo wanachuoni ambao wamejitahidi kupapatua. Mmoja wapo akasema alifu ni Allah, lam ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na ile la ilaha illa Allah na mim, alif lam mim, Muhammadur Rasulullah. Maneno haya wapo watu walijitahidi kutaka kutengeneza Qur'ani yao, lakini walishindwa, akiwemo Musailamatul Kadhab, mnafiki mmoja huyu alikuja na beti zake akawa anafananisha na Qur'ani, alfilu malfilu wama adraka malfilu. Ikafika kipengele aya sasa tunataka aya ambazo zina siaki kama mfumo huu alif lam mim ha mim, akashindwa. Kwa sababu gani ameshindwa? Kwa sababu Qur'ani ni kitabu ambacho Allah anakilinda. Nimalize na hikaya moja ambayo inasema Qur'ani hii imetumika lugha bora, lugha ya Kiarabu. Walikusanyika wanasayansi wa ulimwengu, wakawa wanataka waijue lugha ya fitra, lugha ya kimaumbile. Wakaona la kufanya hapa, tumchukue binadamu ambaye anaitwa Mchina, tumchukue binadamu ambaye anaitwa Mzungu, tumchukue binadamu ambaye anaitwa Mwafrika, tumchukue Mhindu, tumchukue. Wakawa wamechukua kila design ya mwanadamu wakawaweka pamoja, lakini walichukua watoto wadogo ambao wakawaweka katika chumba kimoja. Wale watoto walikuwa bado hawajaanza kuwa na akili, hawajaanza kuzungumza, wakawa wanawalea, hawasemeshwi zaidi ya kupewa chakula na malezi mengine. Wanataka wagundue wale watoto wakiwa wakubwa watazungumza lugha gani, na pale hawasemezwi watazungumza Kiingereza, watazungumza Kiafrika, Kiswahili, labda lugha gani watazungumza? Basi Allah tabaraka wa taala katika maajabu yake, wale watoto wakazungumza lugha ya kimaumbile, lugha ya asli, lugha ambayo imetumiwa kwa lugha hiyo Qur'ani. Wakazungumza lugha ya Kiarabu, Qur'anan arabiyan ghaira dhi iwajin. Qur'ani hii imeshuka kwa lugha ya Kiarabu, haina mipindo, ni kitabu la raiba fihi, kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Ndugu zangu, endelea kufuatilia vipindi vyetu. Hizi darsa zinakujia kwa ajili ya kukupa ubora na kukujenga katika umuhimu wa mambo ya kuifahamu dini yako. Kijue kitabu chako. Insha Allah, Allah tabaraka wa taala atakutengenezea majambo yako. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.